Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimeendelea na wiki ya utafiti na ubunifu ngazi ya idara, ambapo idara ya taasisi ya kutathmini rasilimali ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam iliandaa mdahalo uliowakutanisha wadau mbalimbali wakiwemo NEMC, na lengo kubwa ikiwa ni kujadili mazingira na maendeleo endelevu. Amidi wa Shule Kuu ya Biashara Profesa Ulingeta Mbamba, kwa niaba ya naibu makamu mkuu utafiti, amesema kuwa zipo tafiti nyingi zimefanyika ambazo zitakuwa na msaada mkubwa kwa taifa letu.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimejijengea utaratibu wa kuwa na wiki ya utafiti na ubunifu, na huu ni mwaka wa 6 bado inafanya utafiti na ubunifu. Nia kubwa tunakuwa katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni katika vitengo vyetu mbalimbali vinakuwa na vinaonesha tafiti na ubunifu mbalimbali uliopo, na sehemu ya pili inakuja siku chache zijazo, vitachukua vichache ili kwenda kuonesha huo tafiti zao na ubunifu ambao umefanyika. Tafiti nyingi zinafanyika ambazo zinaweza kutatua matatizo mengi katika nchi yetu. Mambo mfano tukizungumza swala la maji yanaweza kuondoa uchafu kwa treatment namna gani, basi inakuwa ni njia nzuri. Kuna tafiti nyingi tu ambazo zimefanyika kwa kiasi gani ujasiriamali unaweza kuchochea uchumi wa nchi hii. Kumefanyika utafiti kuhusu uviko 19 ambao unajulikana kama COVID-19. Tafiti ni nyingi kusema kweli, vitu vingi vinafanyika. Nazungumza tu katika kipindi hiki kifupi, nyingi sana zimefanyika na zinakuwa na impact kubwa katika maendeleo ya nchi yetu.
Kwa upande wake, Dr. Mena Njangu, mkurugenzi wa utafiti NEMC, kwa niaba ya mkurugenzi wa NEMC Dr. Samuel Mafengwa, amesema kuwa maendeleo ya viwanda yanatokana na uwepo wa malighafi nyingi, hivyo lazima kuwepo na mifumo madhubuti ya kuhakikisha athari za mazingira zinazotokana na viwanda zinadhibitiwa.
Mtakavyokumbuka au kama mnavyofahamu, popote pale panapokuwa na maendeleo ya viwanda, maana yake unahitaji malighafi nyingi ili uweze kukimbiza hivyo viwanda, unahitaji miundombinu. Vile vile viwanda hivyo kwa namna moja au nyingine vitazalisha taka, taka za maji, taka za hewa na taka ngumu. Kwa mantiki hiyo ni kwamba ili kuhakikisha maendeleo endelevu lazima kuwe na mifumo madhubuti ya kuhakikisha athari za mazingira ambazo zinaambatana na ukuzi wa viwanda zimedhibitiwa. Na katika kukabiliana na hiyo ndio maana kuna miongozo ambayo nchi imeweka, hususan swala zima la tathmini za athari za mazingira. Tathmini za athari za mazingira pamoja na changamoto zake zina faida nyingi. Ni kuainisha kwamba shughuli yoyote inayoianzisha kwanza iko kwenye eneo sahihi, itafanya shughuli na itakuwa na taratibu ambazo itakidhi mahitaji ya kuondokana na hali hatarishi yoyote ile ya kiafya ya binadamu, usalama na uchafuzi wa mazingira. Pasipokuwa na mifumo kama hiyo, maana yake ni sawa na kuendesha gari pasipokuwa umeicheki. Gari yangu hii asubuhi nimeamka inafanya kazi vizuri.
Ni takriban mwaka wa 6 sasa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimeendelea kufanya tafiti mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya tafiti na taifa letu la Tanzania kwa ujumla.